Tumekuja kuzungumza na nyie. Panapokuwa na tatizo nasema Masudi, nenda pesa airport kule Tanga, kachukua nani ndege, njoo Pemba. Tunakuja huku tunajua tunafanya siasa za ukweli, kumbe mzee wetu mwenzetu hafanyi siasa za ukweli, bali anafanya siasa za ulaghai. Sasa nilichogundua mimi Zanzibar, wenzetu wa Zanzibari mmemwamini sana Maalim Seif. Unafika mahala unataka kuzungumza Maalim Seif, unaona moyo ule unauma, yani sijui kama kuna jambo gani. Mkiamini kwamba Maalim ni mkweli, anahitaji kuwatetea Wazanzibari. Maalim, ndugu zangu, nataka niwaambieni, Maalim hana ukweli wowote wa kuwatetea Wazanzibari, bali yupo kwa sababu ya maslahi yake. Mjue yupo kwa ajili ya maslahi yake. Wawakilishi mmeshachagua 27 ambao wawakilishi hao wangepaswa kwenda kwenye baraza la wawakilishi kwenda kuwatetea nyie, kawazuia kwa sababu anataka lazima yeye awe rais. Kwa nini ajitangaze yeye wakati anajua kujitangaza ni kosa? Ya mtu ambaye mmejenga chama miaka 27, leo mnakuja kuondolewa kwenye chama cha CUF na mtu ambaye sio mkweli kabisa. Kama angekuwa mkweli, basi mngeona hata kile anachokisimamia. Nataka kuwaomba, mambo yapo mengi ya kusema, lakini tunahitaji tumlete mwenyekiti aje azungumze na nyie. Alisema la mwisho kwamba Wazanzibari, nyinyi wakati ule mnaitikia mnasema sio hivyo? Alikuwa anasema Wazanzibari, nyinyi huko mnaitikia nini? Akawa anasema chama cha CUF kinashindwa kuingia serikalini kwa sababu ndani ya chama cha CUF kuna wanafiki kibao. Kwa hiyo hatutoweza kuingia serikalini mpaka wanafiki wote waondoke. Sasa mnamshukuru Mwenyezi Mungu, wanafiki wote wameondoka ndani ya chama cha CUF. Sasa waliobakia ni watu wa kweli watupu. Haya, mnataka. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, wanachama, tutakuja kuzungumza siku nyingine, na mimi Mungu akiniweka hai ndani ya kampeni nitakuja kuhakikisha nasotea huku Zanzibar, tuje tuanike uongo, kwa sababu bila kufanya hivi huyo atawadanganya watu wakati sisi tunajua. Kwa hiyo tutakuja kijiji kwa kijiji, shehia kwa shehia, jimbo kwa jimbo, mpaka tumalize vyote.
Ndugu zangu Wawete, mimi sina ubaya wowote dhidi ya Wazanzibari. Nimechukua muda mrefu kupambana katika siasa hizi ili tuweze kuwa na haki sawa ndani ya chama chetu. Wenzetu wakaamua sasa kufungua kesi. Wamefungua kesi ya kwanza, wakajua kesi ile haiwezi kwenda popote kwa sababu imefunguliwa na katibu mkuu badala ya kufunguliwa na bodi. Wakamkataa jaji. Wamefungua kesi karibuni 39. Tumepoteza muda mrefu na rasilimali nyingi kushughulikia kesi. Kesi imeamuliwa, haikuchukua muda, siku ile iliyoamuliwa haikuchukua muda, mara tunaambiwa kwamba Maalim amefanya maamuzi magumu, wamekwenda ACT. Ndugu zangu, ACT haina mizizi ya kudai haki. ACT ilipoanzishwa, ilianzishwa kwa kusema kuwa tunaenzi ujamaa wa Mwalimu Nyerere. Ndiyo itikadi ya ACT, kuenzi ujamaa wa Mwalimu Nyerere. Chama cha CUF kimeanzishwa haki sawa kwa wananchi wote. Wapi na wapi ACT na sera za CUF? Hai, sio tu hilo, mali ofisi zetu za chama wamezipora.